Habari za wakati huu na karibu uungane nami katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo, maeneo yote yanatarajiwa kuwa makavu, lakini hali ya ubaridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe, ikifuatana na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa na ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya vipindi vifupi vya mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wa pwani ya kaskazini. Watumiaji wa bahari ni vyema kuchukua hatua stahiki. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza na Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Tanga na visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na kwa utabiri wa siku 4 zijazo, kwa jiji la Dar es Salaam, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 21. Dodoma, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Mwanza tunatarajia hali ya mvua na ngurumo na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 20. Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 14. Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 11. Morogoro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Arusha, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 12. Mpendwa mtazamaji, kwa siku ya leo, Mamlaka ya Hali ya Tanzania imetoa rasmi utabiri wa msimu wa mvua za vuli kwa mwaka 2025. Na utabiri huu unapatikana kupitia tovuti na mitandao ya kijamii ya Mamlaka ya Hali ya Tanzania. Asante na nikutakia wakati mwema.